Yangu nisichowaonyesha. Je, tunaongea juu ya nani? Tunaongea juu ya mfalme Hezekia wa Yuda. Nani anayekuja kumuuliza maswali? Nabii Hezekia. Watu walitoka Babeli ni kina nani? Walitumwa na nani? Kwa nini waje kumtazama Hezekia? Kwa nini Mungu akamtuma nabii kwenda kwa mfalme? Kwa nini? Kwa nini aende amuulize maswali hayo? Bila shaka nenda pamoja nami katika kitabu cha nabii Isaia sura yake ya 38. Tutaanza aya ya kwanza, nitawapeleka polepole ndio upate hadithi yenyewe, kisa chenyewe ni nini kilitendeka. So tembea pamoja nami, the book of Isaiah chapter 38. Kitabu ni cha Isaia 38 aya ya kwanza mpaka ya pili. Nena, na, tutasoma mpaka tano eh? Aya ya kwanza inasema hivi na mbili: siku hizo Hezekia akaugua akawa katika hatari ya kufa, na Isaia nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekea uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, Ee Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana. Ikawa neno la Bwana lilimjia Isaia na kusema, enenda umwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi. Mstari wa tano narejelea, enenda ukamwambia Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeona machozi yako, tazama nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Hilo ndio neno la Bwana katika nabii Isaia sura ya 38. Nataka tupate sasa kisa chenyewe, nini inatendeka hapa. Kuna mfalme mmoja wa Yuda jina lake Hezekia, ambaye kwa kutawala kwake alitenda mema machoni pa Mungu, na baada ya kutenda mema machoni pa Mungu, kama ilivyo ada, as usual, kuna magonjwa yanakuja yanatushika kama vile homa na watu wanapona. Kuna magonjwa mengine tunayaita ya kwamba ni ya kifo, ama kwa lugha ya Kimombo yanaitwa terminal diseases, ambayo ni kama saratani na magonjwa mengine ambayo yakianza kupata mtu, unapata mtu anakuwa mgonjwa na anaendelea kufa. Watu wanakuja kukutazama, alafu hawakuja wakisema mambo, wanakuja wanasema, habari ya leo, uko poa? Ulilala vizuri? Wakala wanakuja wanasema iya munera. Yaani hata vile wanakuongelesha na kahuru. Hezekia akaugua akalazwa. Kama alilazwa kwa nyumba ama hospitalini sijui, Biblia haijaniambia. Kitu najua alilazwa, alafu kitu una expect ama unachotarajia ni watu wanakuja kukuambia pole, Mungu atakuponya, tunakuombea, na wakupatie tu pesa na matunda na maziwa na wakuletee zawadi pale hospitalini. Lakini shida ni kuambie, unapougua si kila mtu anafurahia. Kuna wengine wanakuja na wakwambia, pole, aki utapona. Alafu akipika pale anakwambia, afiki kesho. Wewe ulionaje? Afiki kesho. Yaani kuna wale ambao wanataka ukufe. Mwingine anakuja anakuambia, we usikufe na deni yangu. Unakumbuka hujanilipa? Hebu nilipe kabla hujakufa. Lakini habari njema ni wakati uko hospitalini, alafu usikie pasta wako anakuja, nabii anakuja, mtumishi wa Mungu anakuja, unaanza kusema yes, hata niinueni kidogo, wekelea pilo hapa, mnishikilie kidogo hivi.
Angalau akikuja niongee na yeye, aniombee, aniwekelee mkono niweze kupona katika jina la Yesu. Lakini ngoja kidogo kabla hujashangilia. Lakini Hezekia alipokuwa mgonjwa, ameegemezwa mahali hivi akutane na nabii. Nabii anakuja anamwambia, Bwana asifiwe, uko poa? Unatarajia utapona? Anaambia, aki mtumishi wa Mungu nabii, nimekuja uniombee kwa jina la Yesu nipone. Anaambia, sikia, neno la Bwana linasema. Akaketi vizuri, nishikilieni vizuri, niketi vizuri nisikie. Mungu anasema hautapona. Kuna watu wanaweza kusema shindwa kabisa, shindwa, hata wewe si mtu wa Mungu, nilifikiria wewe ni mtu wa Mungu, tulikuwa tunakuamini, potelea mbali, hata wewe si mtu wa Mungu. Lakini ni nabii na amesema. Na tena nabii hasemi pale na kusema lete kiti tuongee, anamwambia Mungu amesema tengeneza mambo ya nyumba yako maana utakufa. Na anasema kufa vizuri. Yaani unajua mtu anamwambia pona vizuri, lakini sasa mwenye anakufa unamwambia nini? Enda salama. Aendi anakufa. Unajua anayesafiri unamwambia safiri salama, ama kwa heri ya kuona, ama lala vizuri. Sasa unaambia kwa heri ya kuishia. Isaia anajipanga, ndio huyo kwa gate ameishia. Anapofika kwa gate, akitoka akielekea kwenda, huyu jamaa badala aanze kusema aki Mungu ninakufa, oi oi ninakufa, akaelekea usoni akamwambia Mungu, kumbuka yale mema niliyatenda mbele zako. Unaposoma 3 na 4, wacha nisome 3 na 4. Akasema, e Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana. Hebu sikia hapo. Yaani in short, huyu jamaa ako na kitu anaweza confront Mungu. Wewe leo hii ukikuwa mgonjwa na uambiwa kwamba hautameka, unaanza kusema haki na nikale ka kitu nilikafanya juzi, oh yaki Mungu si unihurumie. Hezekia alikuwa confident, nimetembea vizuri machoni pako. Kuna watu ikifika giza hapa wanaimba hapa vizuri, neema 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 imefunuliwa. Wacha ikifika juu na anaimba vizuri sana. Wakifunga shule hiyo long holiday, wakienda mahali sasa, hapa ni kamati ya juu, kamati ya chini, lakini hapo wakiimba unasikia kugusa mbinguni na mikono. Hezekia akamwambia Mungu, kumbuka vile nilivyotenda. Wanavaa uniform, wanavaa vizuri hapa, kina wasichana wetu hapa watoke kwa hiyo gate na bag ya shule na uniform. Unampata, unaweza tembea kanisani kwao Jumapili umkose, unapata anatembea na mwanafunzi sasa, huyo mwanaume na mwarisho kalonka kamefika hapa hivi. Yangu hata ukivuruta haiwezi teremka, si usiangalie sana. Kamefika hapa. Alafu saa hizo ndio isianguke chini, anatembeza miguu hivi na sasa amevaa kiatu saizi ya baba yake kubwa. Sasa ndio longi isiteremke, lazima afanye hivi ndio isiteremke, alafu anateremka, anatembea hivi. Alafu akikupata sasa hajui ni chaplain. Ni aje buda? Uzito, chukua uzito, gota. Ukiambiwa hutamake usiku ya leo, enda sema kwa heri nyumbani. Oi, Mungu akinihurumie tu leo mara hii moja. Ya nini? Wasichana wanavaa vizuri hivi, ngoja wapate pale. My friend, pale unaona haka ni kadogo takata akajatosha kushikwa. Kadogo. Lakini amejaza, amejaza. Na sasa amekaza tayari, suruali alipovaa ingine imepita vizuri, ingine imepita hapa. Yaani imepitana. Unashangaa si uone kwanza imepitana uende uvae vizuri ndio upendeze. Hezekia yeye alikuwa na kitu anaweza eleza. Alafu akikaa, unaona hata at least wanaume wa siku hizi wanakaa vizuri, unaona wanaweka X. Lakini wasichana wa siku hizi wanakaa kama wanaume wenye wako kwa baraza. Nguo ni fupi, ni flare, Na mpango wa kando, haunaga girlfriend, una bibi moja, ukunywagi, uvuti, wewe ni unaendaga kanisa kila. Alipoangalia unatoa sadaka, ai, akaona marks yote ni 100%. Akamwongezea miaka 15. Hezekia alipopona akatoka hapo nje. Lakini usisahau mstari wa 5. Hezekia anapoomba Mungu sahi akaangalia diary haraka, trrr, akaona ni tick. Kabla ya Isaia hajapanda gari akaambiwa rudi, enda mpatie ripoti. Ndio mstari wa 5 akasema, mstari wa 5 ilikuwa inasema, enenda umwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi yako, Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako. Haleluya. Ukitaka maombi yako yasikiwe, tenda mema mbele za Bwana na moyo mzuri, moyo mweupe, moyo safi. Ile mambo yenye unafanya kwa giza achana naye. Kuwa Mkristo kwa giza, kuwa Mkristo kwa nuru, kuwa Mkristo shuleni, kuwa Mkristo nyumbani, kuwa Mkristo ukionekana na mwalimu na usipoonekana. Wakati kuna mwalimu hatari duty na wakati kuna mwalimu soft. Kuwa Mkristo. Watu wakasikia miraculously, jamaa ambaye alikuwa bedridden, alikuwa anatembezwa na kitanda, anashikiliwa akienda chooni. Wakasikia siku hizi jamaa anaketi kwa ikulu, amepona, anatembea very courageous. Mfalme wa Babeli akasikia kutoka mbali, maana aliona ishara gani? Jua lilirudi reverse. Akasema, hai, ni nini? Angalia jua inarudi reverse mbio hatua 15. Hai. Wakasikia ni mfalme, hiyo kurudi jua hivyo ni mfalme wa Israeli ameponywa. Akatumana zawadi kwenda kumpatia, inaitwa congratulations on your healing. Wakaona nini? Sura ya 39 kitabu cha Isaia, neno la Bwana linasema hivi, mstari wa kwanza: wakati huo Merodak Baladani mwana wa Baladani mfalme wa Babeli akapeleka barua na zawadi kwa Hezekia, kwa maana amepata habari kwamba amekuwa hawezi na kwamba amepona. Mstari wa pili, Hezekia akawafurahia, akawaonyesha nyumba yake yenye vitu vya thamani na fedha na dhahabu na manukato na marhamu ya thamani na ya nyumba yote yenye silaha zake za vita na vitu vyote vilivyoonekana katika hazina yake. Hapakuwa na kitu nyumbani mwake wala katika ufalme wake asichowaonyesha. Yaani watu wanafika kumwambia congratulations na barua ile ya thank you for healing, congratulations for your healing na zawadi. Lazima hapo wanamletea zawadi kwa sababu anajua jamaa wakati ako mgonjwa appetite hakunaga. Kuna mtu anakuja na kukuchoma, kuku fry, samaki boilo na kadhalika. Anakuja na juice, mwingine na soda na kadhalika. Wanakuja kumletea zawadi mwenye alikuwa mgonjwa. Jamaa naye anasema hizi ni ng'ombe za grade, hii ni eka 5 ni za viazi, mahindi ni eka 10 ndio hizo zimeenda mpaka pale. Wakali wanaonyeshaga shamba, wanasema shamba yangu imeenda mpaka imekunywa maji huko chini. Yaani akaonyeshana kila kitu na silaha ninawekaga hapa ndani, akawaonyesha yote. Haujaonyeshana Mungu mwenye amekuponya, ukaonyeshana vitu vyote. Hey. Yaani Isaia alikuwa na kesi siku hiyo sana. Isaia ako kwa nyumba ameketi starehe, kazi alimaliza, anajua mfalme alipona, anaambiwa na Mungu rudi. Rudi huko kumeharibika. Ni nini mbaya? Enda waulize. Jamaa hajaonyeshana mimi ndio nimemponya. Hebu enda upeleke taarifa ingine. Yeye alionyeshana kila kitu katika nyumba yake. Mstari wa 3 na wa 4. Ndipo Isaia nabii akamwendea Hezekia akamwambia, watu hawa walisema nini? Nao wametoka wapi kuja kwako? Hezekia akasema, wametoka katika nchi ya mbali wakaja kwangu toka Babeli. Mstari wa 4, ndipo akasema, wameona nini katika nyumba yako? Hezekia akajibu, Wameona vitu vyote vilivyomo nyumbani mwangu, wala hapana kitu katika hazina yangu nisichowaonyesha. Nataka tafakari hili. Imagine jamaa hana aibu. Nabii mwenye amekuambia jana utakufa, kabla ya masaa kidogo anarudia anakuambia Mungu amekuongezea masiku na ameenda, na kweli ukapona immediately. Unapata anarudi kwako anakuuliza, "Hii watu kina nani? Wametoka wapi?" Yaani wamesema nini? Wewe umeonyesha nini? Alafu badala ya kuambia nimeonyesha, haki nihurumie, nilionyesha mahali badala ya kuonyesha Mungu mwenye alinitibu. Na aibu, nimeonyesha kila kitu, hakuna yenye sijaonyesha. Wewe unaonaje hapo? Si ningeonyesha na hii mali yote niko naye, hata bila aibu. Sikia, kila wakati unapoonyesha adui vitu vyako unajiweka hata men. Hii mambo ya kwenda kwa njia clip, unaonyesha watu mali yako ni hali hatari. Kama unakaa karibu na mwanaume, mwambie hiyo ni hatari. Amekwambia nini? Mgeukie vizuri, mnikondolee macho. Kama unakaa karibu na mwanaume, mwambie hiyo ni hatari. Kama unakaa na mwanamke msichana karibu na wewe na unaona magoti yake inaonekana haijaonekana huko chini, mwambie ni hatari. Mwanaume, mwambie mwanamke unakaa karibu na yeye na magoti yake yanaonekana, mwambie hiyo ni hatari. Wameona nini? Nauliza nini? Kama ukionyesha adui yako yoyote mali yako, hiyo ni wachungaji, tuko na shida sana. Yaani tumeenda mahali tumeletewa chai, wasichana wazuri walioumbwa wakaumbika na Mungu akawasupport na support inaitwa dashboard iliyojaa. Alafu naye hana aibu yake, amevaa, mnahitaji hii nguo ingine inavaa inakaa hivi. Na wachana na bra ingine skirt inaitwa dress, lakini inafikaga somewhere hapa na inajifanya imeshika hivi. Sikia wanakuambia jina. Sasa anakuja kuweka chai, akawekea huyu wa kwanza, akawekea huyu mwingine. Sasa unajua sasa kwa sababu yule ako mbali, akajaribu kusonga hivi. Unajua sasa nguo imefinywa na hapa. Sasa alafu anazipost. Nani aone? Unatutishia kakitu kadogo. Hata akajai kwa mkono yangu. Wewe sikia msichana, wacha kututisha nao kitu kadogo. Wacha ikue, maliza mpaka university ikue. Baada ya kukua sasa tokelezea. Utapata jamaa, na kwanza hata kuonyesha ikiwa kwa nguo. Utapata jamaa na kuweka hapo, mtembee vizuri kwa nyumba, ukifika kona ile na kona hii, ukikataa ukanyaga sofa set bila chochote akiona. Utaonekana itoshe. Wacha haraka. Tunaweza kuonesha na vitu kwa njia tofauti. Namba ya kwanza, je, watu wameona nini kwako? Namba ya kwanza, tabia. Wameona nini? Tabia. Je, watu wameona nini? Tabia. Zaburi, Psalms, sura ya kwanza aya yake ya kwanza. Zaburi 1 aya yake ya kwanza. Neno la Bwana linasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri ya wasio haki, wala hakuketi katika njia ya wakosaji, wala hakuketi samani, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani penye mzaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Blessed is the man who does not sit in the seat of scornful, nor standeth in the way of the sinners, nor. Unajua scornful ni kina nani? Wenye mzaha. Iwe wotu kuinye butinye, yani kiroru ni kutuno. Hiyo ni gani? Wenye mzaha. Wacha kuketi wanaongea kama hiyo. Yaani watu wanaongea juu ya ulevi.
Ama unaenda unaketi watu wenye wanaongea, yaani watu hawana shughuli, unapata barabarani. Ni aje hapo? Alafu anaangalia wasichana wanapita na yaani hiyo ndio rafiki zako. Na unaenda unaketi hapo unasema mimi sikuwa wenye anasema. Alafu anasema hebu angalia vile anatingiza. Na unaketi tu watu kama hawa. We, tabia yako itachafuka. Watu wameona nini kwako? Nionyeshe rafiki. Wanaongea maendeleo, wanaongea vitu vinavyompendeza Mungu mchana na usiku. Wachana na watu ambao watakuharibia tabia. Tabia yako inatakiwa ijulikane. Nilikuwa ninaongea na chaplain kila siku Wednesday, every Wednesday lazima niende police station pale asubuhi, niende niombee wenye wako kwa seli. Waliamua waharibu tabia yao chafu, aidha kwa kuungana marafiki mbaya. Hata mwingine unapata kabisa ako innocent, hajafanya hiyo, lakini kwa nini alishikwa? Ni kwa sababu yeye alitembea na marafiki wabaya in the wrong hour, akapatikana na mkono wa sheria. Ataenda ndani ama hataenda? Alafu sasa ukifika, sisi ni wachungaji tena tumeokoka na ni askari, akiniombea. Saa ile tunakuambia saa hizi okoka vizuri, unakataa. Pia huwa naenda prison. And that's why kanisa langu liko ndani ya prison. Huwa naenda prison naongelesha hawa jamaa. Wamekata tamaa sababu ya tabia mbaya. Juzi nimepata kasichana kadogo kameshuka na kamtoto hivi, kanalia. Baada ya kuambia kanapiga magoti, akiniombee sitairudia. Tabia badilika. Watu wanaona nini katika njia yako? Huwezi shikwa na askari ovyo ovyo. Huyu rafiki ana mwalimu wenu Brother Peter anaweza attest. Mimi kila siku ukiona gari ya polisi inaenda hapa, ninabebwa. Si nimeshikwa, nimewekwa tena mbele. Naenda wapi? Kuna siku nimeenda Sosiot, kuna siku nimeenda Soit Sigowe. Naenda kuongelesha askari hata hawa. Waambie hivi ndio kuishi, tabia badilika, wacha kuchukua hiki na hiki na kunyang'anya watu, na wacha kushikwa na stress. Utakaaje? Tunza pesa hivi na hivi. Pia mimi ni mshauri eh? So huwa naenda nawafanyia counseling. So mpaka wamekuwa marafiki zangu, wakinipata kila mahali, pastor, wengine wananiita mwalimu, wengine wananiita ni everything. At the end of the day, ushikwi na polisi bure, tabia yako ndio inakuuza. Watu wengine wanasema nini? Nilishangaa nimeenda shule nyingine sehemu za Kisii. Nikapata, nilienda kipindi ambacho ni beginning of year kama saa hizi. Mwalimu akanipeleka chaplain kama wewe, akanipeleka ofisi yake. Biblia zaidi ya 20 zimenyeshewa, zimechakaa, zikafura hivi. Nikamwambia mbona ulifanya Biblia hivi chaplain? Akaniambia nimekuita nikuonyeshe. Form 4 wa last year walipomaliza wakasema hata Biblia imeishia, wakazitupa kiwanjani zikanyeshewa. Baada ya wiki ndio nimezipata ziko kiwanjani. Tabia mbaya, watu wameona nini? Alafu kesho unafikiria unaitwa chochote, huendi university, unakuwa useless, unakuwa ovyo, unakuwa learned fool. Kesho tunakupata ulidharau Mungu na ukadharau na tabia yako chafu, ukasema Mungu potelea mbali, ukaenda maisha yakakushika. Tunakupata jamaa, unachoma makaa, umeshikwa tena, umeletwa, umewekwa ndani na kuja kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama umefungwa, nimekuletea habari njema. Aki, mhubiri unanikumbuka, mhubiri unanikumbuka. Wewe ni nani? Mimi nilikuwa mwanafunzi. Sitataja shule yenu maana hawatakuwa hapa, si ndio? Mimi nilikuwa shule fulani, ulikuja kutuhubiria shule yetu. Ni nini nimekuleta haki? Haki ni shetani. Kwani shetani ndiye alimleta hapa? Alimshika hivi akambeba, akamuingiza prison. Vitu zingine wacha kuwekelea shetani. Shetani anasema haki, hata hapo sikuhusika. Jambo la pili, nimesema kitu cha kwanza, watu wameona nini kwako? Tabia. Jambo la pili, mavazi. Wacha sasa nizame. Inaitwa Song of the Youth. Niingie mavazi. Anavaa vibaya pale nje. Wengine hata wanakuja tuko na tabu walimu. Unapata mzazi anampe, unajua baba utakaa hapo unasema pima hivi. Anaambia fundi. Mzee uko wiki nje unaambia pima nguo hapo, alafu nitalipa. Anaambia fundi, pima wapi? Waist ya chini. Si ile ya wasichana, pima waist ya chini. Anapima waist ya chini.
Hata akivaa kesho baba anaona nguo ya mtoto ni mzuri. Akifika sasa shuleni anajua kuna wanaume wengine hawajaoa na ni walimu, anakuja sasa, nguo ilikuwa inafika hapa, maana mzazi alimshonea mzuri, kumbe alipima waist ya wapi? Chini. Ndio anakuja sasa anaivuruta ikuje waist ya kawaida. Sasa nguo inateremka, inapanda, inakuja wapi? Kwa magoti. Alafu anataka kuketi kiti ya mbele, alafu sasa wote anataka kuinua mkono, mwalimu amuone ati ndiye anajibu maswali, kumbe ni wapi anaonyesha? Tabia mbaya. Kitabu cha Warumi 12 aya yake ya kwanza. Alafu ukimuuliza, dada, mbona unavaa hivi? Mungu angalii mavazi, anaangalia roho. Shindwe kabisa. Nani alikuambia hiyo? Kwenye Biblia gani? Warumi 12 aya yake ya kwanza, neno la Bwana linasema hivi: basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu. I beseech you, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies as a living sacrifice. Your heart, si ndio? Ati yes. Yako imesema your heart. Kama Biblia yako imeandika present your heart, enda choma. Present your bodies. Itoeni nini? Miili yenu iwe dhabihu, iwe dhabihu hai takatifu ya kumpendeza nani? Mungu. Ndio ibada yenu yenye maana. Kwa hivyo kumbe sio kukaa hapa vile unavaa. Dress the way you want to be addressed. Utajuaje wa Kikatoliki anavaa miniskirt, amesuka nywele? Utajuaje ni sister wa Kikatoliki? Amesuka, amechana vizuri, akafunga na kitambaa yake na akavaa ile nguo yake mzuri yenye inafunika. Unajua huyu ni sister. Utajuaje huyu ni Muislamu? Kumbe mnajua. Na utajuaje huyu ni Mkristo? Ati mpaka aseme Bwana asifiwe, mimi nimeokoka. Na vile ameokoka, ameokoka huku ndani, mdomo yenyewe haijaokoka, imepakwa. Macho yenyewe imenyolewa nywele na ikapakwa na ikawekwa zingine zinakaa hivi. Yaani huyo mtu unashindwa ameokoka wapi huyu mtu? Kumbe ni maneno ndio imeokoka, si mtu. Hata roho iko chafu kama kitu kingine. Nasema nini? Toeni miili yenu. Whatever you put on your body has to be determined. Lazima uvae. Watu wanapoona pale wameona nini? Wameona Mkristo ama wameona nini? Mtu wa ovyo ovyo. Wewe vile kijana utavaa, vile unaenda kunyoa sasa unasema wacha tu nitoke shule. Unataka kunyoa huku umalize utuachie kingine kamekaa hapa. Hiyo ni devil worship na ukombolewe. Hiyo kuvaa mwarisho si fashion, hiyo ni devil worship. Kuvaa matrao yenye kona mashimo mashimo si fashion, hiyo ni devil worship na lazima ukombolewe kwa jina la Yesu. Watu watakuaddress. Mimi nimeenda tu kwa barabara hivi, hata kabla sijasema lolote, kila mtu anasema pastor, pastor, unaenda wapi? Dress the way you want to be addressed. Kitabu kingine ni cha Kumbukumbu la Torati 22 aya yake ya 5, Deuteronomy 22 verse 5. Neno la Bwana linasema mwanamke, nimeingia hapo eh? Mwanamke asivae mavazi ya wapasayo wanaume, na mwanaume vile vile asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Kiingereza kinasema it's an abomination. It's what? Machukizo. Alafu nasema unajua kuna longi ya wasichana. Longi ya wasichana. Mimi nimekuwa nikisafiri kwenda Mombasa. Tunafika barabarani, unastukia tu gari imesimama. Ah, haja ndogo, kila mtu haja ndogo, toka. Haja ndogo, dakika ni 2. Unapata wasichana wazuri wameumbwa na inaitwa nini? Nyashi za maana. Alafu wako na trao. Wale wenye wako na skirt kama huyu wanaingia pale, hata maumbile zinakufundisha. Anafanya tu hivi, anasukuma kale kandani, alafu anamaliza mambo yake. Unapata wale wa trao. Yeah. Kondakta, tutaenda wapi? Wasichana wako pande hii, wanawake, wanaume wako pande hii. Wanaume aliwekewa zip hapa, anaangalia pande ule anamaliza. Wewe umewekewa yako chini, And that is why yako hujawekewa juu hapo, umewekewa kule chini. Kwa sababu ukiinama hivi inamaliza haja zako, alafu unaamuka hivi unasongesha ile ingine inaenda. Alafu watu wataona, conductor, tutaenda wapi? Ah, yeah, twende twende, inua dere dere, inua gari twende. Yaani ni short huko unataka kwenda haja ndogo. Wanauliza twende wapi? Conductor anasema dere inu. Dere unasikia? Ngoja ngoja ni itabidi anateremka, na saa hiyo ako na ingine inaitwa don't touch my waist. Kanguo kingine inaitwa don't touch my waist. So isiniguse kiuno, ina hang hapa. Sasa kama ina hang hapa na wako na kakoti kengine yenye si koti, koti ni nusu pia hivi, kanaitwa boyfriend. Sijui kwa nini mnatuchukia. Ama saa hiyo ako na kakamisol, sisi tungeita vest, wanaita camisole. Tena kana hang kanaitwa tumbo cut. Alafu na katrao. Alafu sasa anajishangaa nitajificha wapi? Akikaa hivi tutaona mbele, akikaa hivi tutaona nyuma. Sasa anashindwa. Saa hiyo gari nasikia na inasonga hivi na ameshikwa na haja, na maana tunasafiri takriban zaidi ya masaa 8 na umesafiri na watu wamekunywa masoda na kadhalika na maji, anashindwa nitaenda wapi? Aibu yote utaiweka hapa tukiiona. Halo, watu wameona. Mwingine akaniambia najua tunavaa trao ndio tusirepiwe. Trao ndio usirepiwe. Saa hii tuko na wanawake wameandamana jana Nairobi wakipinga mauaji yameendelea, na wenye wameuawa wote si wa mama yetu, ni wasichana. Tena walikuwa na matrao sana, ni masulei. Unanikazia kabisa mpaka ninaona venye kasuruali kamekana hapa. Wengine wananikazia mpaka venye mchoro imechoreka hapa, inachoreka V. Kwa nini usirepiwe? Unajaribu unajua tunaambiwa ya kwamba wanaume hips ndio ina broaden ama ni shoulders, na wanawake, and that is why wanaume wakiketi kwa gari wanatoshea. Kwa sababu gani? Bora wanaume wakikaa kwa gari hata kama ni mahali ya watu watatu watatoshea sita, kwa sababu mwingine anainama hivi, mwingine anarudi nyuma. Unasikia inama mbele kidogo, mwingine anarudi nyuma kidogo. Wanaume watatoshea kwa sababu huko itatoshea. Wasichana watatu kwa gari ya nafasi ya viti vitatu tayari hata wanafinyanaga. Sasa kwa sababu huko imesonga na umevaa trouser na hapa imeshika, unapoinama hivi inasonga kando. Ikisonga kando una expect trouser iende juu? Hapana, trouser inaenda chini, suruali inabaki huko. Kwa nini usirepiwe? Okoka, watu waone ye. Mahusiano ndio jambo la tatu, relationships, mahusiano. Yakobo ni kitabu cha James, Yakobo 4 aya yake ya 4. Neno la Bwana linasema hivi: enyi wazinzi, hamjui ya if you want to have boyfriend, ninauliza because nimeenda shule nyingi, I've been going to universities, to secondary schools, even to primary. Swali moja huwa ninaulizwa chaplain, is it good to have a boyfriend? Is it good to have a girlfriend? Swali ni set book gani inaitwa boyfriend? Mwalimu, ni set book gani inaitwa boyfriend? Huyo boyfriend ukienda mwambie ni aje John, itakuwa ni logarithm table eh? Ama ndio chemistry? Hello? Huyo girlfriend Chero mambo, utapass mathematics, alafu unaniambia chemistry ni ngumu. Chemistry ni ngumu kwa sababu shida yako ni moja, ulianza vituko vibaya. Go to the right place. Yani imagine mtu anaenda petrol station alafu anamwambia nipimie sukari kilo 2. Shida ni petrol station wenye wamekunyima sukari, ama shida ni nini? Akikwambia hakuna shida, ni yeye ambaye hastock sukari, ama shida ni nani? Unaenda shule kutafuta boyfriend, ni kama unaenda petrol station kununua sukari. So shida si shule enye haukupita, shida ni akili yako pumbavu. Ulienda shule kutafuta the wrong thing instead of the right thing.
Ungeenda petrol station umwambie nipe mafuta, unaambiwa pesa ngapi na ujaziwe. Lakini ukiuliza sukari watakuona akili yako si mzuri. The same way unaenda shule kuniuliza ati boyfriend, atakuwa ni past papers. And that is why mimi sikujihusisha hiyo katika shule. Msifikirie sikuwa shule, nilikuwa shule, hata mimi nilikuwa kama nyinyi. Na nikasoma, ndiposa niko hapa. Hawa wamesoma ndio wako hapa. Lakini boyfriend, kutafuta boyfriend, sijui utampata kwa mathematics. Nimetoka shule secondary miaka 30 iliyopita. Ati karibu afikirie mimi ni boyfriend ingine. Mimi nimezeeka. Miaka 30 iliyopita ndio nilimaliza form 4. Lakini ukinianza kuniuliza periodic table saa hii, nitakusaidia nikuambie yote. Akili bado iko fresh, maana sikupatia nafasi akili yangu boyfriend, girlfriend. Nilipatia mathematics, chemistry, biology na kadhalika. Hiyo ndio nilipatia akili yangu. Ama nani anani challenge saa hizi kwa twende kwa periodic table? Nani wa biology? Wewe mwalimu wa ni physics. Nani hapo wa biology, wa chemistry? Nani anafanya chemistry? Mkono juu. Alafu nisahihishe tu niseme haraka haraka usikule muda wangu. Wacha niseme ngapi? Periodic table niseme ngapi? Hii 20 ni nyingi. Kitambo nimalize mnajua. 10. Haya, fuata haraka haraka. Hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine. Hiyo ni ngapi? Whichever. 2 Timothy chapter 2 verses 22. Mahusiano waacha. My friend. Men, wanaume habari. Wanaume hey. Wanaume ho. Hawako. Wanaume hey. Wanaume ni sauti. Wanaume ho. Hiyo kitu yenye hao wako naye hapo katikati haishangi. Kama ingekuwa inaisha, babu yako hangeipata, kwa hivyo hangeoa. Ingekuwa kwa sababu baba yako ndio baba yako aliipa, hata wewe hautamaliza. Uliza hao wanaume, kuna saa hiyo kitu inakuchokesha ndani ya nyumba mpaka mnaonana hivi kama TV. Kweli ama si kweli? Kweli kabisa. Si mnasikia? So wanaume tulia, funga nini? Mguu. Alafu wasichana mnaambiwa ati tumechill. Na anatokea kwa TV ati tumechill. Hii ni kuchill. We, kikale kuchill ni nini? Kuchill ni kufinya. Sasa hii ni kufinya ama hii ndio kufinya? Kuchill wangekuwa natuambia unafinya hivi, lakini kwa TV anasema tumechill. And that is why wasichana wetu wanapotea. Wewe finya, finya. Wacha kuonyesha wanaume, finya. Hiyo kitu kuna siku utapeana mpaka ikuchokeshe. Waachana naye saa hii. Soma. Ukianza kumwona mwanaume anatembea anakuambia hey, Chero, na anaanza kushika kichwa. 2 Timothy chapter 2 verse 22. Flee. Flee youthful lust. Si, lakini sikimbie tamaa za ujanani, ukatafute haki na amani na upendo na imani pamoja na wale wamwitao Mungu kwa moyo safi. Hajaambia shinde kitu bagacha ni achana na hiyo. Hapana. Ukianza kuona jamaa anaanza kushikashika kichwa, imeteremka mabega, mkono inatembea kidogo. Wacha kusema toka, achana na hiyo. Biblia inasema toroka, kimbia, flee. Ama yako inasemaje? Biblia yako inasema nini? Flee. Ni nini unakimbia? Nakimbia shetani. Toroka. Mwanaume ukianza kuona msichana anaanza kukuongelesha, anasema na kuchekacheka hivi. Akinyeje. Alafu kidogo anakuguza hivi, anaanza kuguza magoti. Ukiona msichana amekukaa karibu anacheka na kuguza magoti, next time utastukia ameshika Joshua mwa. Anasema fanya nini? Flee. Tuko pamoja?
Asikia amegusa Joshua.
Second Timothy nimesema 2 verse 22, zikimbie, kimbia, hepa upone. Mhubiri 11 mstari wa 9, ninapoelekea tu tamati kiasi. Mhubiri 11, Mhubiri kwa Kiingereza ni Ecclesiastes chapter 11 verses 9. Kuna watu nikiwaambia kimbia unasema mi wacha tu nifanye, nimezoea. Wewe fanya. Kama ni kufanya, fanya kabisa. Fanya ukiwa umeangalia juu, ukiwa umeangalia kando, hata ukiwa umeinama. Fanya.
Wewe kama unataka kupeana, peana mpaka utembee uchi ukisema nani mwingine, hata ng'ombe kuja. Lakini ujue hii Ecclesiastes chapter 11 verses 9. Wewe kijana, ufurahie ujana wako na moyo wako uchangamshe siku zote za ujana wako, ukaziendee njia zako za moyo wako na katika maono ya macho yako. Lakini ujue kwa maajili ya mambo hayo yote Mungu ataleta nini? Hukumuni. Hutahepa. Mimi sasa wale waseme aende, ati ataenda Kericho, nitafanya. Endelea, fanya kabisa, enda hata Kericho, fanya, lakini ujue hukumu inaingia. Mimi si za kwetu. Na siku ile utasikia parapanda imelia, Yesu akianza kutuchukua na umezoea hiyo tabia, tafadhali unitume salamu na usalimie Yesu. Haleluya. Chaplain, wakutume salamu kama sitakuwa karibu, wakutume salamu, salimia Yesu. Si tumeamua kubaki. Unapoungua utajikuta umechelewa. Utajikuta umechelewa kuingia kwenye ufalme wa Baba. Watu waliona nini kwa Yesu? Tunaweza kusema yes yetu. Watu waliona nini kwa Yesu? Marko 15 aya yake 24, Biblia inasema hivi: wakamsulubisha juu ya Yesu, eh? Wakamsulubisha, wakagawa mavazi yake, wakayapigia kura, kila mtu atwae nini. Yaani hata Yesu alikuwa very decent. Swali ni we mwanaume, hizo achana na uniform zile zako za nyumbani. Ukikufa leo hii, watu wanaweza ng'ang'ania nguo zako. Hapa anasema, zikeni naye na nguo yake. Lady, hiyo nguo yako watu wanavaa, wewe unavaa, watu wanaweza kung'ang'ania. Ama anasema, hii labda ivalishwe panya. First John chapter 2 verse 1. Yohana wa kwanza 2 aya yake ya kwanza. Watoto wadogo nawaandikia haya kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Jesus Christ the righteous. Kumbe alikuwa mwenye nini? Haki. Hakuwa na tabia. Hata anapokutana na mwanamke Msamaria pale peke yake, wanafunzi wameenda kununua chakula pale kwa mto, tena ni saa 7 na hakuna mtu. Unajua mwingine angeangalia angalia aseme nimalize haraka haraka nipanguze mdomo kwa jua, hakuna ati niko peke yangu, ni aje mrembo, hakuna. Alimwambia mama nipe maji. Nini. Ungejua nani anakuomba maji ungemfuata, ungemuomba yeye maji angekupa ya uzima. Nini. Wewe enda uite mume wako. Kaka, mimi sina mume, mimi ni slay na nataka yote. Acha, ati hauna mume, hata mwenye wako kwa nyumba sasa mwenye umemwacha sio. Ha! Kumbe unajua niko na mwingine kwa nyumba. Huyu ni wa sita. Ha! Akaangusha mtungi, akakimbia akaambia watu, kujeni muone mtu ambaye ameniambia mambo yangu yote. Yesu alikuwa mwenye haki, hata akikaa na dem hawezi shukiwa. Lakini kuna mwingine ukikaa saa hizi na lady, ukiambia Bwana asifiwe, unasema amen na unainua mkono hivi ndio mkono ipite karibu na mahali unasikia raha. Ati kidogo hivi. Ama ukisema unajifanya unajinyosha hivi ndio iguse breast ya lady hapo hivi alafu. Na kumbe ulikuwa unataka kugusa. Jinga kabisa. Yesu hakuotea. Yesu alikuwa mwenye haki. Tabia ya mavazi yake yalikuwa mazuri. Je, watu wanaona nini kwako? Hiyo ndio ilikuwa swali letu. Je, watu wanaona nini kwako? Ninapomaliza kitabu cha Petro wa kwanza, First Peter chapter 4 verse 2, 3 and 4. Kitabu cha Petro wa kwanza 4 aya yake ya 2 mpaka 4. Neno la Bwana linasema tangu sasa, tangu lini? Tangu sasa, tangu lini? Kama ulikuwa unafanya, tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu. Kwa nini? Wakati wenu uliobaki kukaa hapa duniani. In short, anza kuishi maisha ya Mungu. Nafasi yenye tuko naye, Yesu anarudi very soon. Mstari wa 3, maana wakati wa maisha yenu uliopita uliwatosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa, tulienenda katika ufisadi na tamaa Na ulevi na karamu za ulevi na vileo na ibada ya sanamu isiyo halali. Hiyo nafasi ilikuwa inatosha, lakini saa hizi ni kuanza kumtafuta Mungu. Mstari wa 4, mambo ambayo watu huona kuwa ni ajabu. Ati wewe ni vajo? Watu wanasukia, kuwa virgin. Kaa kwa Mungu, watu watashangaa. Wanaona ni ajabu ya ninyi kutokwenda mbio pamoja nao katika ufisadi ule ule usio na kiasi wakiwatukana. Kuna watu watakutukana, yani una girlfriend? Na ni mwanaume kweli? Kitu kinafanya? Unafanyaje? Watakusemea maneno, kaa ngumu. Kaa nini? Watu walikuwa wananiambia, mpaka dada yangu mwenyewe akaniambia, haki Jona, hii strictness yako, yaani najua unatukanwa na watu mpaka inarudi nyumbani. Akaniambia, haki Jona, nakuhakikishia hii kukaa ngumu yako utaoa prostitute tena wa bar. Nikamwambia akaniambia, cheka tu hapo, cheka tu hapo, utaoa prostitute wa bar. Nimekuja nikaoa kasichana karembo, tena kalikuwa virgin pure. Nikaambia sister yangu mwenyewe alikuwa wa kwanza kuja kufanya confirmation. Akaniambia, kuanzia leo Jona, nimejua Mungu ni wa ukweli. Aki akakupatia mtu kama huyu na wapatikani saa hii.
Wako wako.
Tena mnafanana. Ni vile picha iko mngekuwa mnamuona, ningekuwa mmeweka hapa. Akawa ni mrembo kweli. Peter, ni kweli si kweli? Si unamjua? Akanipa mtu wa ukweli. Vumilia utapewa wako.
Sio mrembo hata.
Haleluya.
Si ndio huyo hapa hivi.
Namalizia kwa kusema hivi.
Nimejuaje? Alijuaje Peter?
Badilika nini? Tabia. Watu wanaona nini kwako? Kabla ya kutoa wito ili tuweze kuomba, ningependa kutoa tahadhari hii. Watu wengi wameingizwa devil worship. Zamani walikuwa wanatumia blood sacrifice. Wakaona kwamba Wakristo tumejua. Na tukawa tunaambia watu usikunywe vitu ovyo ovyo ni unapewa bila kujua inatoka wapi. Siku hizi wanatumia blood sacrifice ya ngono ama sex. Ama mnafikiria seme ni nini? Seme ni blood. Hizo sperms ni blood. Na unapowekewa ni blood relationship. Ukiona mtu anakufuatafuata, ama wewe mwanamume ukiona msichana anakufuatafuata na anakuambia haki nakupenda, situjaribu mara moja. Hiyo mara moja, that is a devil worship. Run for your life.
Li. Li.
Ungana na Yesu. Naambia Yesu nifungue macho. Hiyo watu wanakufanya fanya hivyo ni devil worship, na utaanza kushindwa kutoka. Heri mwenye alilisha, maana tukimwombea direct akianguka akitapika inaisha. Wewe wangono tu kitambo utoke, unatupatia sleepless life, tukuombee tukae masaa tukikusumbua na ukitusumbua, baada tungekuwa tumefanya shughuli nyingine. Okoka, badili tabia, badili nguo zako, badili tabia yako na badili mwenendo wako. Mungu akusaidie. Amina. Kuna watu saa hii mtakubaliana na mimi, mliingia hii secondary school mkiwa na marks za juu kutoka primary, lakini unastukia saa hii marks zako zimeteremuka. Na kuuliza swali, tangu siku ile ulifanya hiyo sex, huoni masomo ilianza kuteremuka? Na kama ni ukweli, nitaomba na wewe, your spirit you be disconnected, masomo yako irudi mahali ilikuwa inaenda. We expect you to be going higher, not lower. Yesu anatuambia kwamba yeye ndiyo mzabibu. Katika kitabu cha Yohana 15:5 anasema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi, akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Pasipo mimi hamwezi lolote. Wewe umezoea kuvuta sigara, umezoea madawa ya kulevya, umezoea bangi, umezoea vituko mbalimbali, unajaribu kutoka na unasema nitaacha, unavutia chooni. Na kupa suluhisho, wacha Yesu aingie ndani yako. Na akiingia ndani yako hivi, unabadilika na mambo yako yanakuwa mazuri. Wewe ambao umeshindwa na sigara, watu wanasema ati wewe sijui ati pombe unapelekwa rehabilitation, sijui na sigara wapelekwa. Waachana na hiyo. Mimi nakupa ushauri wa bure leo. Kwa maombi haya mpokee Yesu. Na ukimpokea Yesu, ukisikia hamu tu usikimbie chooni, anza kumwambia Yesu ambaye nimekupokea, nimesikia hamu. Twende tuvute na wewe. Enda.
Kitambo ufike chooni atakuwa amekurudisha akwambie mimi niko ndani yako sitakubali. Anatoa, si anajua button, anatoa hiyo kahamu anaitupa. Unashinda chooni, nilikuwa naenda kufanya nini? Unarudi. Unatupa zote chooni na hautawahi tena. Wewe ambaye umezoea uasherati mpaka huwezi kaa bila mwanamke kama mwanaume, ambia Yesu, leo ninakupokea, ingia ndani yangu, toa hiyo hamu chafu ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka ombi kama hilo, simama tuombe pamoja. Na umwambie Yesu tu, ingia ndani yangu na unibadilishe, na bila shaka Yesu atakubadilisha. Tuamini, tuombe. Baba yetu aliye mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, mara nyingi tumeteseka kwa sababu hatuja kudhihirisha. Tulionyesha tabia yetu, tulionyesha miili yetu, tulionyesha mitindo chafu katika maisha yetu. Lakini Yesu, tunakuamini Baba, tunaomba uingie ndani ya roho zetu, ingie ndani ya maisha yetu, na sisi tuingie ndani yako utubadilishe. Vijana na wasichana hawa, kuna wanaotaabika na tabia chafu, kuna wanaotaabika na uasherati, kuna wale wanaotaabika na madawa ya kulevya, sigara, tumbako na madawa mengine. Kuna wale wanaotaabika lesbianism na homosexuality. Roho hiyo chafu Baba ikatae na uiangamize katika shule hii kwa jina la Yesu Kristo. Kuna wale pia Baba wanataabika katika kuona vitu vichafu, pornography. Mungu waondolee roho hiyo katika jina la Yesu Kristo. Kuna wale ambao baada ya kujiingiza mojawapo ya hizo vitu wameanza kudidimia kimasomo. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, toa roho hiyo ya udidimizi kwa jina la Yesu Kristo. Wainue, inua shule hii, inua elimu yao, inua masomo yao na uwabariki kwa jina la Yesu. Tazama hata walimu wa shule hii, kuanzia mwalimu mkuu, naibu wake na walimu wote na watenda kazi kuanzia jikoni mpaka kwenye gate, uwabariki kwa jina la Yesu Kristo. Bariki na chaplain na wote wanaosaidiana katika CU group pamoja na YCS pamoja na SDA, wabariki wote katika jina la Yesu. Pokea sifa, pokea utukufu, maana Baba umetenda. Kama kuna mtu katika kikao hiki aliye mgonjwa, Baba apokee uponyaji sasa katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa maana umetenda. Sifa na utukufu ni kwako, kwa jina la Yesu tunaomba, amen. Mungu awabariki.